Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wasio waadilifu mkoani Iringa wametakiwa kuacha mara moja vitendo vya kuharibu miundombinu ya umeme, hasa ukataji wa nguzo kwa makusudi na uchomaji moto hovyo. Wito huo umetolewa na meneja wa TANESCO mkoani Iringa wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujazilizi wa umeme kwenye kitongoji cha Itemela na Mpilipili katika wilaya ya Kilolo.
Kwa mwaka wa fedha huu ulioanza mpaka sasa tumetumia takriban milioni zaidi ya 80 kurekebisha nguzo ambazo zimeungua na ambazo zimekatwa. Swala hili limekuwa likitugharimu fedha nyingi sana ambazo badala ya kupeleka katika kurekebisha miundombinu iliyoharibiwa tungeweza kupeleka na kusambaza umeme katika vitongoji vingine vilivyobaki. Tunaendelea kushirikiana vizuri na serikali ya mkoa pamoja na wilaya zote za mkoa wa Iringa kuhakikisha kwamba tunachukua hatua stahiki kwa watu ambao wanaharibu miundombinu.
Tunashukuru sana kwa kutuletea umeme na mashine, tunajisikia raha kweli. Sasa hivi hata soda tunakunywa za baridi, maji yenyewe ukitaka unao kwenye friji unakunywa ya baridi. Kwa hiyo unajisikia raha.
Hatukuwa natarajia kwamba utafika umeme kuanzia Mgowero kuja Majengo, Igunda, Nyanza, tulikuwa na yani, kwanza kwa mimi ni kuwa hatuna wazo kama hilo, na mpaka tipu imepanda mlimani huko ambapo tunafuga na nyani kabisa. Lakini tunashukuru umeme umekuja.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya madereva bodaboda jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya madereva wa mwendo kasi hawatii alama za barabarani, hali inayoweka maisha yao katika hatari. Bodaboda hao wamesema kuwa madereva mwendo kasi inaonekana kama wanapewa nguvu zaidi kuliko watumiaji wengine wa barabara.
Mwendokasi sasa hivi traffic light serikali imewapa nguvu sana. Kwenye mwendokasi ile taa nyekundu wa mwendokasi wengi sana, wengi wanapita na nani na taa nyekundu. Ajali ikishapatikana pale, yule mwendokasi yule ndo kwa yule kashapewa nguvu na serikali. Hata akija pale hamna kitu chochote, hamna hatua yoyote anachukuliwa sana mwendokasi. Asilimia kubwa atachukuliwa hatua yule mwenye nani, hawaangalii kosa lilikuwa kwa nani. Sana hiyo ni changamoto sana, hasa kwa madereva mwendokasi. Serikali imewapa nguvu sana sana.
Wanaopewa nguvu ni madereva wa mwendokasi, kwa sababu wao ndo wenye njia ile. Wewe bodaboda ukipita kule, nadhani kuna mambo unayokuwa unayatafuta, lakini huruhusi kupita kule. Kwa hiyo kama umeenda kinyume na sheria, ndo maana hata sheria zinatubana, tunagongwa, kwa sababu zile zina utaratibu wake na huku barabara za kawaida zina utaratibu wake. Ni hivyo.
Bodaboda muda mwingi wana haraka, lakini pia pamoja na kuwa na mwendo kasi na wenyewe pia wana haraka. Sasa wanapokutana wenyewe wana haraka wote, ndio changamoto. Ndio changamoto iko hapo. Kikubwa mwendo kasi wafuate sheria na utaratibu. Taa nyekundu ikisimama, ikistopisha basi asimame. Ikiruhusu aende. Sasa unaona njano imewaka, wewe unapita na iwai ile. Ndio unaiwahi. Bodaboda na mwenyewe kashaiona na iwai. Ndio tatizo liko pale. Wote tuwe makini barabarani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika vya tarafa ya Mpepo iliyopo wilayani Nyasa mkoani Ruvuma wametakiwa kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji na uuzaji kahawa. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa amewataka viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika kuboresha uwazi kwa wakulima ili wajue kiasi gani kinachopatikana katika masoko.
Tuimarishe usimamizi katika zoezi la ukusanyaji na uuzaji wa kahawa, lakini tuboreshe pia swala zima la uwazi ili mkulima naye ajue kitu gani ambacho kimepatikana katika juhudi ambazo ameziweka kwa kipindi kizima cha msimu wa kahawa.
Serikali imewekeza pesa nyingi sana katika hii mbolea ya ruzuku, hivyo wasingependa kuona viongozi kwa namna yoyote ile mnakwamisha zoezi hili. Popote ambapo atamgundua kiongozi kwa namna moja ama nyingine anakwamisha, serikali haitasita kumchukulia hatua mara moja.
Wakulima wa zao la kahawa kutoka tarafa ya Mpepo wameshukuru serikali kwa kuweka ruzuku katika pembejeo, kwani awali wakulima walikuwa wajitokezi katika kununua pembejeo kutokana na kuwepo kwa gharama kubwa.
Sisi kama viongozi tunahakikisha kwamba kugawa hizi mbolea kulingana na kila mmoja alivyotoa maagizo kwenye ushirika. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutasimamia kuhakikisha kila mmoja anapata mbolea zake kulingana na kadiri alivyoagiza.
Kabla ya ruzuku watu walikuwa wahamasiki sana kununua mbolea, maana mbolea zilikuwa juu. Baada ya serikali kutuletea mbolea za ruzuku, Hakika mazao sasa tunavuna mengi sana kupitia hizi mbolea za ruzuku.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Ijumaa ya leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa weekend. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.